Mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saad Mtambule leo amekagua ujenzi wa bweni la wasichana katika shule ya sekondari Mbalamaziwa, ujenzi ambao upo katika hatua za awali, na kusisitiza kukamilisha ujenzi wa bweni hilo ili wanafunzi wa kike waondokane na changamoto ya kutembea umbali mrefu sanjari na kutokomeza masuala ya ukatili wa kijinsia. Mtambule amesema kumekuwepo na changamoto ya watoto wa kike kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia pindi wakiwa majumbani mwao, hali inayopelekea wengine kukatisha ndoto zao, na hivyo kukamilika kwa bweni hilo kutaondoa kabisa changamoto hiyo ya watoto wa kike.
Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kama ambavyo tunafahamu ameendelea kuimarisha na kuboresha miundombinu ya kutolea huduma. Mmojawapo ni huu. Yeye amekuwa muda wote kinara kwa kweli, na anapiga vita sana masuala ya ukatili wa kijinsia. Kupitia mradi huu, watoto wakikaa hapa shule, maana yake haitakuwa na nafasi tena wale watu wenye tabia mbaya kusema kuna mtoto anaenda shule asubuhi anarudi jioni wa kike, kwa sababu atakaa hapa na hivyo atasoma vizuri. Kwa hiyo tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa pesa hizi anazoendelea kuzimwaga kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma.
Aidha, Mtambule amewataka wale wote watakaohusika na ujenzi wa bweni hilo kuhakikisha wanasimamia ipasavyo matumizi ya fedha katika manunuzi, na endapo kutatokea ubadhilifu wowote, hatua kali zitachukuliwa kwa wale wote watakaohusika na ubadhilifu huo.
Tukija hapa tukiona masuala ya ujenzi yanaenda kwa kusuasua, tukija hapa tukaona ujenzi hauna ubora, kwa kweli tutakuwa wakali kweli. Sehemu zingine tunakamata watu tunatupa ndani, TAKUKURU wanaingia hapo, hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa, kwa sababu hela zinavyokuja hivi mahitaji ni mengi. Kwa hiyo hiki kidogo ambacho tumekipata lazima tuhakikishe tunakitumia vizuri na tunakitumia kwa wakati.
Naye diwani wa kata ya Mbalamaziwa Zuberi Nyomolelo amesema kukamilika kwa bweni hilo kutapunguza masuala ya ubakaji na mimba kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wengi wamekuwa wakipanga mtaani na hivyo kupelekea kukumbwa na masuala hayo ya ubakaji na ulawiti.
Likikamilika hili bweni, kwa kweli nitapunguza sana mambo ya ubakaji na mimba kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wamekuwa wakipanga mitaani, lakini nategemea nikimaliza hili bweni litahifadhi wanafunzi 80 ambao mimba itapungua na ulawiti, ubakaji vitapungua, kwa sababu wote watakuwepo ndani ya bweni hili.
Bweni hili linatarajiwa kubeba wanafunzi 80 na hapa lipofikia ujenzi huu ikiwa ni hatua za awali kabisa. Hizi ni nguvu za wananchi na tayari serikali imeshaongeza nguvu kwa kuleta fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi wa bweni hili.